تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة.
صديق الخير فالك الخير.
أيها الأحبة، رسالة أوجهها لمن يصلي صلاة ويترك صلاة، رسالة أوجهها لمن يصلي من الجمعة إلى الجمعة، رسالة أوجهها لمن لا يعرف الله جل وعلا إلا في رمضان. تارك الصلاة، اسمع يا تارك الصلاة، تارك الصلاة عدو لله وعدو لرسول الله وعدو لأولياء الله. تارك الصلاة محارب لمنهج الله. تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة. تارك الصلاة مغضوب عليه في الأرض، مغضوب عليه في السماء.
Ndio.
Na azaliwe.
Sema, atarudilia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، وأن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن أحسن الكلام كتاب الله، وإن أحسن الهدي هو هدي محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الأمي أرسله للأمة أمة كافة. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول ربنا جل جلاله: هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. الآية. Tushukuru Allah Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu anatupatia wakati ingine leo tupatane na kuzungumzane juu ya mambo ya Allah wala mambo ya Mungu. Alhamdulillah, ni wapatia report kidogo. Wiki ile ilipita wa Sabato wananiita juu ya kuja kusambazane kwa kanisa lao. Baada ya hii hawanipatia jinsi yoyote kwa ongea wala kuniuliza, na mimi niwauliza. Alhamdulillah, mambo inaisha tu hivi, niko nangoja wakati ingine kama wananiita, inshallah nitakuja, tutaongea pamoja nao hata ndani ya kanisa yao kama hii mara ingine au hasi ingine. Ndugu yetu, Sheitan anasambaza dunia mzima. Sheitan anachukua dunia mzima na iko katikati yetu, pembeni yetu. Kama jinsi nilienda kanisani, minaona hakuna njia yoyote wakafiri wanapenda kuongoza kitu mzuri duniani ila kupeleka watu motoni tu, na wanaanza sio sisi na watoto wetu na wake zetu, njo sisi polepole watatuingiza ndani ya mitego yao. Inaomba sisi pia alhamdulillahi tushikamana na mambo ya dawa. Kama tunashikana na mambo ya dawa, insha Allahu mambo ile tutapunguza. Lakini kama kila mtu anabakia kwake, wala sala hakuna, wala kukuja kufanya dawa, wala kutoka hata kuongea na jirani yake kumfundisha kama Islam ndio dini ya kweli, kama njia ya kweli ya kufikisha mtu kwa Allah ni ile Islam. Hii kama tufanye siku moja, ndugu yangu, tutapotea sisi na familia zetu zote. Kama pale Mungu anasema ndani ya Surat al-Baqara, anasema qu anfusukum wa ahlikum nara, mwepusheni moto ya Jahannam pembeni ya familia zako. Kama sio hivi, watakuwa mawe, watakuwa kuni ya moto ya Jahannam. Tunapaswa kujua kuabudu Allah Mungu wa kweli, sio kuabudu sema mtoto ya Mungu au Mungu baba au Mungu mtoto au Mungu mama. Tunaabudu Mungu wa kweli. Hii njo mambo ile inafanya hatutawezi kubaki nyumbani, lazima tutoke kusemezana na wandugu yetu ile Hawashika Mungu, lakini wanaabudu kiumbe, wanaabudu mtoto ya Mungu au wanaabudu ng'ombe au kitu ingine ingine au sehemu ya mwanamke. Hii yote kazi yetu juu tutoke tuwaambia sio vizuri. Hali wewe ndugu yangu Muislamu, uko naambia ndugu yako wala jirani yako kama kitu iko naabudu ile sio kweli, hali na wewe uko unafanya kazi hii. Kama unafanya kazi hii, mimi nakuomba motokeni mufanye dawa, mwambie tu kitu mko naabudu sio kweli. Na hii inshallah kila mtu atajua kama kitu anaabudu sio kweli, anaende kutafuta ile iliyo kweli na anaende kuabudu. Kama sio hivi, ndugu yangu, hii ndio sasa itatupoteza sisi zote. Leo mnaona shetani anatuzunguruka yote. Area zamani yote tunaijua ni ya Waislamu, leo yote inakuwa ya kafiri. Msikiti hata kujenga inatushinda. Tuko napiganisha juu ya mambo ya dunia, tuko napiganisha juu ya mali, tuko napiganisha juu ya mambo ya wanawake, kushindana na watoto, lakini tunaacha Islamu yetu. Watu wengine ndio sasa wanakuja kusomesha watoto wetu vitu ile haiwezekana wala haiko ya dini, kuwapoteza, kuwapeleka ndani ya dini yao wala ndani ya imani yao. Jazakumullahu khair. Ninaomba kila mtu kama mwanasikia kauli yangu hii, uingia pale kwa section commentary, ufanya commentary yako, usambaza pia na ulike na usubscribe inshallah. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullah. Channel yetu ni Njia ya Haki Islamic Dawa Cooperation na Union Media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Record, record.
Aina record audio, si record. Kama na record ni record mimi tu, si record mtu. Mpaka wewe unaniambia niko record ndio sasa. Salamu alaikum mzee. Alhamdulillah. Sio shida. Kuna shida kama sio shida. Sasa sisi ni Waislamu. Islam kawaida yake ni kunyenyekea na amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Sio amri ya mtu, sio amri ya baba, sio amri ya Islam. Kama mimi siko Muislamu, lakini ninakuwa Muislamu. Jua nini? Soma Biblia, naelewa Biblia, ninapata kitu wako wananiambia moja moja juu ya Islam, ninapata ndani ya Biblia. Na wananionyesha Mungu yangu ni nani hata ndani ya Biblia.
Ni nani?
Encyclopedia hapa hakuna minazani. Hata ko nini archive hapa hakuna encyclopedia ya nini ya dini ya Biblia hakuna. Ninakuja kuona Mungu ya Yesu ni Mungu ya Islam. Mungu wa Abraham ni Mungu wa Islam. Sasa ninasema hii ni nini? Yaani wananichanganya au nini? Mimi niko naabudu mtoto ya Mungu au niko naabudu mama ya Mungu? Juu mimi ni Copte. Copte wanakubali hata Maria ni mama ya Mungu, mama ya Yesu. Kubali hivi.
Na wewe?
Sasa
Na wewe?
No, mimi ni Maria, ni mama ya Yesu bien sûr, mais au nyinyi pale mnaisema mama ya Yesu ni Yesu ni Mungu. Sasa kama Yesu ni Mungu, Maria atakuwa nani? Mama ya Mungu. Nyinyi wa Katoliki,
Si hatusemi hivyo. Si tusemi hivyo.
Sio hivyo? Unasema nini?
Acha nikupeleke tu haraka.
Nipe pole pole tu nielewe. Ni waka haraka
Mariam ni mama ya mtoto wangu that is Yesu.
Mama ya mtoto ya Mungu. That is Yesu. Sawa, kama tunasema Yesu ni mama, Yesu ni mtoto wa Mungu. Maria ni mama ya Mungu, sio hivyo?
Ya mtoto, si Yesu
Yesu sio Mungu.
ni mtoto.
Kwa Katoliki pale wanaishatoa au sio Katoliki?
Huyo sio Mkatoliki. Si mimi.
Sio Mkatoliki.
Nilisema tu.
Sawa, wewe ndio niambia Mkatoliki, ndio mimi nashangaa hivi juu mimi nakwambia juu Katoliki anasema Maria ni mama ya Mungu. Hata ndani ya maombi yao wanasema mama ya Mungu, mtuombea mtoto wako, au sio hivyo?
Swali ni kuwa kuna wakati mwanadamu akamzaa Mungu.
Kuna wakati mwanadamu anazaa Mungu.
Hiyo ni swali, hiyo ni swali.
Kwetu haiwezekani. Haiwezekani Mungu sio kuzaliwa, hapana.
Kwa hivyo Maria anaweza kuwa aje mama ya
Unaona huko vinasumbua.
Kwetu tunajua kama Maria ni mtoto mama ya Isa. Isa tunasema ni Yesu, East Africa.
mamake Yesu? Maana
Maana Yesu amezaliwa.
sawa, lakini kusema kuwa Maria ni mama ya Mungu
Sio sisi, ni Wakristo ndio wanasema hivyo.
Sasa hao wanaosema hivyo wamekosea.
Juu sasa hivi Sawa, Yesu ni nani kweli?
Mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yaani siku moja atachukua fasi ya baba yake, sio hivyo?
Eh?
Siku moja atakuwa baba yake kama haiko, ndio
Ile kitu iko Mungu amempea mamlaka amrudishie ulimwengu ama yenye aliyeumba mwanzo amrudishie kwa mikono yake.
ndio iko sawa.
Sasa ni Mungu arudi.
Ruto anapasha patia nini ya security Murkomen, sio hivyo? Ruto anapatia security yote wala mamlaka yote ya security kwa Murkomen, sio hivyo?
Amempea.
Hivyo hivyo tu, hawezi kuwa mtoto ya Ruto, hawezi kuwa mtoto yake.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Sasa Yesu mnasema mtoto wa Mungu, hii ndio tunashangaa kama juu ya mamlaka yote anapatia Yesu, Yesu hawezi kuwa mtoto yake na njia hii.
Mimi naongea hivyo kulingana na Biblia yangu venye inanielezea.
Anasema nini?
Ni mwana wa
Mwana. Yesu ndio anasema hivi.
Mungu ndio mtoto wangu.
Mungu, huyu ndio mtoto yangu.
Huyu ndio Mungu.
Kulingana na Biblia katika
Jina ni nani jina?
Ivan,
Ivan, okay, Ivan.
kulingana na Biblia in John 3:16 inasema hivi,
John 3:16. Nikakukata kidogo. John 3:16 hakuna jina ya mtu yoyote anasema hapa, hakuna jina ya Yesu.
nataka nikusomee vile ya kile Biblia inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him, yeah,
That he gives only begotten son, only begotten son. Sawa, only begotten son. Hapa ndani ya sentence ile hakuna jina ya Yesu.
it is a son.
Eh?
The Bible says a son,
Sawa, Mungu iko na son ngapi kwa Biblia? Kama ni Biblia hakuna.
one son.
Sio one son. Mungu iko na son mingi ndani ya Biblia, karibu 10. Efraim, Yakobo, Abraham, wote ni watu.
Okay, kile nitafanya, nitakualika siku moja kwa mhadhara kama huu, tutakupatia mwaliko, tukuje tuongelee hii maneno.
Ndio. Kama unaniconvince hapa, kama unaniconvince hapa ndio nitaenda. Kama hii sentence ile unasema uko na Biblia hapa, kuna Biblia hapa.
Biblia iko hapa.
Tuko nazo, tuko nazo.
Tutolea. Tolea kidogo tu tusoma fasi ile. Juu fasi ninakuonesha.
Yetu
Tunaenda mahali tumechukua namba yako, tutakualika, tunapanga siku moja.
Unajua unaenda mission ile kitu iko.
Unipigia. Juu wanasemaka hivi wanachukua namba bila kunipigia.
Sasa wewe ni Muislamu,
Tutakualika.
Mimi ni Muislamu ndio.
wacha niulize swali. Mbona unanigeuza si nataka?
Wewe hauchukua.
Ah, sawa.
Anasema hii haina shida, hata mama anasema haina shida.
Ngoja kidogo. Wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu ndio.
Niulize swali.
Ndio uniuliza eh? Niko hapa juu ya swali. Kama unataka kuwa Muislamu tayari.
Ah, si.
Kama unaniconvince na mimi nitarudi nitakuwa Mkristo.
Ngoja niulize swali basi, wacha niulize swali.
Niuliza eh?
Yaani kwa wema unaofanya huku duniani, reward yako ni nini mbinguni?
Ndio. Mbinguni kama Muislamu nikotolea fasi wanasema juu siwezi kusema porojo.
Yeah. Nini sema sema, nataka kujua.
Sawa. Karibu hapa tu. Tunaisha fika sasa.
Ungeisema tu.
Sisema kama mnasema utaniamini aje?
Shauri ya nafasi ungeisema tu.
Hautaniamini? Sawa. Nani atasaidia kusoma? Sawa.
Kwani wewe unajua
Ah, si ni Kizungu imeandikwa.
Imeandikwa Kiingereza.
Ni Kiswahili.
Na ni Kiswahili.
Ni Kiswahili, sorry. Kiswahili, riwaya yangu mbinguni twende 40
Nataka kuonekana, kujeni karibu.
sababu gani?
karibu
Kujeni.
Endeni hapa muonekane.
4368.
Nashikisha.
4368.
Nasoma
Ninataka kupatia 40 40 lakini acha tusoma hii ndio tutarudi pale. 40 68.
Hebu soma.
68.
48 43 68. Soma tusikia.
68 inasema hivi: enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Enyi waja wangu walio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
hautaogopa siku hiyo wala hautahuzunika waja wangu.
Nasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndiyo, ndiyo, siku hiyo, siku ya kiyama, wala hautahuzunika. Ndiyo, twende twende twende, tuendelea
Hiyo tu kutokuhuzunika, hiyo ndio reward. Endelea.
Basi umesema 68 peke yake?
mpaka 70 something.
Ah, okay. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu, aya zetu ndiyo kamili, waamini aya tena ukuwa Muislamu kamili. Twende,
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
ingieni bustanini wala peponi, ndiyo nyinyi na wake zenu mutafurahisha umu ndani ya paradiso.
Endelea.
Inaendelea.
Sawa?
Endelea.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu na vitafuano ambavyo nafsi zao nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
Ndio sasa malipo sasa, Makikombe ya dhahabu. Ndio furahia Humu milele bila kutoka. Hii ndio malipo yetu.
So
Niulize
40 40.
ngoja kidogo.
Sawa sawa, uliza mama.
swali, niulize swali.
Ngoja unaenda tu tuende pamoja.
Uliza.
So umeidiwa nini hapo? Nini ya muhimu hapo? Sahani tu peke yake.
Sahani gani? Pepo kwanza. Hey, peponi munaingia
Eh? Peponi, peponi kuingia.
Haya, hapo peponi, hapo umesema paradiso ni wapi hapo?
peponi ndio utapata hii. Ndio. Wapi hapo? Kitu utajua wakati tuko ndani. Hawezi jua fasi ya paradiso iko wapi.
Na kwa nini na
Sorry. Unaniuliza. Hawezi jua paradiso iko wapi. Lakini sasa hivi tuko na mbinguni. Sisi Waislamu tunasema kuna mbingu saba.
gani?
Baadaye Mungu kama ana tusikilizane,
Hebu sema ya kwanza, sema ya kwanza. Sema ya kwanza.
pole pole, pole pole, swali moja baada ya nyingine.
Nani kwambia?
Baadaye mbinguni ile itapotea. Isaia anasema pale ndani ya Biblia, Isaia anasema mbingu itakuwa kama moshi, mbinguni itapotea. Mungu atakuwa sasa face to face na sisi, atatusambisha sisi zote. Baada ya hii watu wa kuende peponi anaenda, watu wataende motoni anaenda. Ndio sasa watu wa peponi wanawatarajia hii. Kama wanaende pale 75 kuende, sasa bana watu wa motoni pia wako. Ndio hivyo. Swali gani tena?
Anyway, swali yangu yenye niliyouliza ni nini mmeahidiwa? Ukaniambia kuingia peponi na sahani, si ndio?
Na sahani aje? Rudia bro, rudia.
Hii turudia, wacha tuende haraka.
So juu bado uelewa.
Wacha kidogo tu.
Kitu mingi iko ndani ya peponi kama inakuletea ndani.
Kikombe za dhahabu ndio umeahidiwa, hiyo ndio
Sawa, 40 40.
tuambie tu tusiende.
Mimi natoka na kitabu
Basi mimi niko na swali moja vizuri.
nyingine.
Niko na swali, wachana na hiyo, juu amekataa, kusema.
Sawa. Nikataa nini?
Eh?
Nikataa nini?
Wacha niulize swali rahisi.
Anataka kujibu hiyo swali.
Yesu ni nani katika Quran? Yesu ni nani?
Aiwa, unaisha fika sasa.
Sema tu, sema tu.
Mimi sitasema mimi natoka mimi natoka kusoma bro.
I mean, Soma, soma.
Aujue? Ay. Niko na kitabu hapa nitakupatia utajua mzuri.
Sura 4:19, 19 ama 17.
Sura no sura 3:45.
Wacha nikusomea haraka. Na 4:19 nasema nini? Wacha
Sura 3:43, sura 19 kwenda yote Yesu hii. 43. Kumbukeni.
45 inasema, ewe Mariamu,
45 ndio. Kumbukeni 45.
45 nasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema na ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio, kumbukeni. Ndio. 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 Tamka neno. Ndio. Ndio. Salamu alaikum. Mashallah. Pasipo. Bas. Twende.
Jina lake ni Masia
Masia Isa bini Mariamu.
Isa mwana wa Mariamu,
Nasikia hii ndio swali yako ile unaniambia. Mwana ya Mariamu, twende.
mwana wa Mariamu mwenye heshima katika dunia na akhera,
Ndio. Mwenye heshima katika dunia na akhira. Ndio.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Wende kidogo. Na hey, panga fasi.
Tuendelee. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ndio. Ndio. Utotoni yake Ndio. Ndio. Wema. Ndio na
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali ya mtu yeyote hakunigusa?
We.
Akasema, Mola wake ndiyo hivyo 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 hivyo.
Ndio. Ndio. Ndivyo ilivyo. Ndio.
Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Ataka. Ndio.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likakuwa.
Ndio. Wende 49. Ndio. 49.
49. Na atamfanya mtu
Ndio. Mtume.
atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia
Ndio. Kwa wana Israeli. Ndio. Ndio. Kwa Mola wenu. Ndio. Kumbeni, kuumba katika udongo. Ndio. Sikia bro, usisema baadaye wasikie.
mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Karibu. Kwa izini ya Mwenyezi Mungu hafanya na izini yake wala na nguvu yake.
Sawa.
Twende, naam.
Na anamponyesha vipofu na wenye mabalanga na wenye Zakaria.
Ndio vipofu palanga, ndio na mwenye
Nimesema mabalanga na ikaishia wapi?
palanga, ndio palanga hapo.
Wachia tu, wachia hapo.
Hapo inasema Zakaria.
Turudi nyuma.
Turudie hiyo basi yenye amesema Yesu ana uwezo wa kuumba. Hapo turudie hiyo basi.
40, 49 nadhani.
Mwenye idhini
Oh, 49
49.
ya nani?
nasema
49.
Mwenye idhini ya nani?
49.
49 inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Na ndio. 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 Ndio.
Hapo tuachie hapo. Hiyo
Kuwa ndege na hizi maliza kwanza.
Mimi ninaelewa, hata mimi nimesoma hiyo.
Sisi hatukata. Unaisha elewa? Sawa, twende sasa.
Nimesoma. Mimi swali yangu ni hiyo.
Swali yako nini?
Yesu ako na uwezo wa kuumba.
Ndio. Na hizi ni ya Mwenyezi Mungu. Tumaliza hiko kwanza, ndio.
Yana idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa swali yangu ni yes, Muhammad mwenye unafuata, sisi tunafaa tufuate mwenye ako na uwezo wa kuumba ama tunafaa tufuate mwanadamu wa kawaida mwenye hana uwezo wa kuumba?
Ndio.
Hiyo ndio swali ya kwanza.
Aiwa, ni swali ya kwanza. Swali ndio hii swali yako. Twende taratibu moja kwa moja.
Nijibu hiyo.
Sasa mnasema Muhammad Yesu anaumba na izini ya Mwenyezi Mungu na Muhammad sawa.
Yeah. Yeah. Aumbi.
Twende hivi. Twende 3:31. 31. 3:31. Twende.
31
31. Hapo hapo.
ile 20
21, okay. Oh la la, sorry. Twende 30.
inafunguka ikirudi kwa nyuma.
Kurudi kwa nyuma. Wewe bado usoma Biblia, usoma nini mzuri? Ibraika yote.
Hii sijazoea.
31 iko hapo.
Hapa.
31 iko wapi?
31, okay, sorry. Karibu.
Nasema hivi, sema ikiwa nyinyi mnapenda Mwenyezi Mungu.
Karibu, sikia mzuri. Kama unataka kuwa Muislamu, tuko tayari. Kama unataka kuwa Mkristo, okoka. Ale. Sorry, twende.
31 nasema hivi, sema ikiwa nyinyi mnapenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Ndio. Ikiwa nyinyi mnapenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakugufirieni
Anti takupendeni, kufirieni kuwapatia maghfira wala msamaha mazambi yenu, kusamehe zambi yenu.
madhambi yenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye magufira na mwenye rehema.
Naam. Nini?
Yeah.
Sema mimi.
Sijasikia kuumba.
Endelea.
Oh, niendelee.
Yes, Muhammad anasema kama mnapenda Mwenyezi Mungu nifuateni.
32.
Swali yangu ni hana uumbaji, haikuumba.
Sawa, swali yako. Nifuateni. Sawa, ndio Mwenyezi Mungu ndio tutakuja sasa.
Tuko na maswali mingi ambayo hata huwezi jibu.
Tutakuja. Siwezi kujibu.
Lakini
Mimi natoka hapa kujibu kila swali.
swali yangu ilikuwa hivi, ni vile tunaacha.
Sikia kwanza. Sikia kwanza.
Swali yangu ilikuwa hivi. Swali yangu ilikuwa hivi.
Sorry, acha niwagawia mara moja.
Swali yangu ilikuwa hivi.
Bro.
Swali yangu ilikuwa hivi.
Wende kuwagawia pale. Sorry.
Unasikia?
Hii ni yangu hii, hii ni yangu hii. Hii ni yangu hii. Hii ni moja tu.
Pesa pande hii. Hii ndio hujaandika.
Wapi? Yote ni moja.
Zote ameandika.
Hii ni namba yangu tu, namba na channel.
Oh.
Namba na channel yangu tu. Sasa inabaki kitu moja.
Mi swali yangu ni ambayo
Ngoja. Pana wakati kama mnataka mambo ya Mungu, pana wakati wanaendaka bila warudi.
mi nimechukua namba yako.
Sasa kitu moja iko hapa.
Mi napiganga simu.
Kitu moja iko hapa. 15:20, Mathayo 15:21. Unajua maandiko ile? Twende 24.
Mathayo 5.
Anasema nini? Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa mlango ya nyumba ya Israeli. Mnaelewa? Yesu anasema hivi. Matendo ya Mitume 5:31. Yesu anasema nini? Anasema, uko na Biblia hapa?
Niko na Biblia lakini wacha. Wenzangu wameniacha. Wenzangu wameniacha.
Mnatoka kusoma bro, mnatoka kusoma.
Sikia. Sikia swali yangu.
Kwenda
Watu wametuacha.
Mnatoka kusoma.
Biblia batia ye.
Watu wametuacha. Ile kitu nataka kuambia ni hivi.
Hii ndio Yesu. Ndio Yesu ndani ya Islam. Hii ndio misconception. Hii kama unasoma utaelewa, tutaongea mzuri. Ndio Yesu.
Wacha tuongee, wacha nikupigie simu juu niko na swali ambao hujajibu.
Wanasemaka hivi lakini hawapigake.
Mimi napiganga.
Wanasemaka hivi lakini hawapigake.
Na mimi nikikupigia utasema nini?
Hawapigake simu. Njoo mimi nakuchukua, mimi nakushimia sasa. Mimi nasema wewe
Haya.
Mimi nitakupigia.
Mkristo Muislamu.
Mimi nitakupigia.
Juu sisi tunajua kuna Wakristo waamini, ile wanaamini kabisa. Unasikia? Sasa kama utakuwa Mkristo mwaminifu kabisa, nitakushimia.
Mashallah.
Alaykum salam, mashallah, barakallahu fikum. Afwan, afwan, mashallah. Barakallahu fikum. Unataka na wewe?
Nataka kitu kuanzia pale mwezi ya 10 kunywa maji.
Eh? Eh.
Mwaka mmoja
Eh.
lakini
Sorry, ngoja kidogo. Jina yako nani bro? Ha? Ni aje baba? Chukua pamphlets. Utakuja, hamna shida, nitakungoja kama kweli utakuja. Baba, mama habari? Unachukua pamphlets, eh? Ngoja. Hii no, hii ni yako ile mimi nakuletea wewe. Atuongea kidogo. Kuja tuongea. Haraka inashinda mambo ya Mungu. Tunaongea mambo ya Mungu ile. Tutafungua. Leta swali yako. Hakuna mambo ya porojo leo. Swali yako. Mzee mkorofi anakuja. Anasema ni porojo. Mzee mkorofi anakuja anasema ni porojo. Kuja kuja leo tu. Leo kuja swali yako ile mnashindwa niambie.
Ona, ona, ona. Kuonyesha. Geuza hii kitu iangalia huko.
Aje. Itaangalia watu wengine. Wewe unasema wana wakati.
Iko mwezi na nyota.
Wana wakati. Sasa mnaanza porojo. Hii ni porojo, watu waabudu hii.
Unaabudu Mungu, unaabudu Mungu wa sayari na mwezi na bara mwezi. Hapo hakuna kitu.
Sisi tunaabudu Mungu peke yake.
Hapa bendera yake iko kwa msikiti.
Sikia. Kuja. Sikia. Wewe mkubwa. Soma. Soma unajua nini?
Mimi najua hii mimi kuitasoma ile kitu iko hapa sio yenye mnaabudu naye. Mimi najua hii na mimi najua ibada yenu. Ibada yenu uongo, hii inasema mambo ingine.
Mkristo njoo anasoma Biblia ingine, anasema kitu ingine, anaabudu ingine.
Hapana, hapana. Hii inasema mambo ingine.
Sisi kama kitu haitoka hapa hatutawezi kuheshimia.
Lakini kwa msikiti mnafanya ingine na hii inasema ingine.
Msikiti gani ile?
Msikiti yoyote nafundisha mambo ya haifundishi mambo ya
Wana mambo yako ile. Mambo yako ile.
sababu
Msikiti gani njoo tunaabudu kitu ingine?
we
Hapa tunasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Hapa tunasemaka hivi. Hapana porojo yako ile. Hii ni porojo ndio uko unasema ile. Tunasema Mungu ni mkubwa, Allahu Akbar. Saa yote mnasikia Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Mungu ya Yesu. Mungu Yesu anaabudu, anasema saa ile wanafika wanafinya pale 10 na 20 28 14, anasema nini? 17. Anasema Eloi Eloi lama sabaktani, wanabadilisha Eloi Eloi, anasema Mungu wangu Mungu wangu, mbona ananiacha?
ai, wewe unaongea mambo ingine, wewe
Allahi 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 Allahi, wanabadilisha Eloi Eloi.
yeye ni mwana wa Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu, sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Na kama ni Mungu hata mimi ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Na
Wewe.
kama wewe unafuata maneno ya Mungu, wewe ni Mungu. Na kama wewe hufuati maneno ya Mungu, wewe ni binadamu.
Kwanza sisi ni
Mwana wa Mungu, mwana wa ng'ombe ni ng'ombe ama si ng'ombe?
ng'ombe.
Iko na break.
Ng'ombe.
Mungu akaumba mtu na mfano wake. Aliumba mnyama ama aliumba kwa mfano wake.
Anaomba Mungu na mfano yake. Mfano gani?
Mfano ya Mungu.
Sasa Mungu sawa.
Akaumba mtu.
Kwa mtu ngoja, kwa mtu kuna shimo saba.
Kwa hivyo mtu ni Mungu.
Tuhesabu 2, 3,
Yesu utasema hivyo. Na wewe hiyo
Na Mungu pia iko na shimo saba ile.
maneno hata Korani haikatai.
Ninasema
Hata Korani hapana.
na Mungu naye pia iko na tundu saba ile.
Yeye anajua.
Hii shimo ile ajua aje?
Yeye anajua si aliumba kitu kinafanana naye.
Sikia nikuonesha, acha nikufundisha mzee mkorofi.
Aliumba kitu kinafanana naye. Hapana kufundisha.
Hii na Mungu mtu anafanya mtu na image yake na design yake na design yake.
Makosa yako yenye kiko kwa Korani sio chenye mnaabudu.
Niambie. Sasa mnataka nikufundisha aje?
Waislamu wanaabudu Waislamu wanaabudu vitu vingine.
Sikia.
Nikienda kwa msikiti nakuta vitu vingine.
Sikia, sikia. 17 nikufundisha kitu moja hapa.
Mimi sikatai Korani, lakini Korani haifanani na wewe. Wewe unakaa kitu kingine. Wewe unakaa kitu kingine.
Sasa ngoja kwanza.
Korani mimi nilisoma inaongea mambo ya Mungu vizuri.
Siku
Mimi nilisoma Korani.
moja ulishaingia kwa msikiti?
Korani kwa mimi kushaingia kwa msikiti, mimi najua mambo ya msikiti.
Unaisha ingia?
Mimi kushaingia jamii ile kubwa yenu hapa.
Sawa. Munaona wanaabudu aje?
Wanaabudu sanamu.
Aje.
Sanamu ziko pale juu. Kuonesha Mungu ukikuta bendera ya Kenya.
Sasa sanamu hii vitu iko juu ya msikiti ni sanamu.
Bendera ya Kenya ukienda
Hii ni leo, sikia kwanza.
nchi ya ng'ambo ukuta bendera ya Kenya, unajua hapa kuna ubalozi wa Kenya ndani.
Ndio.
Ukienda kwa msikiti ukute ama madhabahu yoyote ukute baramwezi, jua, nyota, hao ni waabudu wa sanamu, sababu hao hawajui Mungu.
Ndio. Ndio. Unajua kama hii ni msikiti.
Hapana, hapana, rongo hiyo ni rongo.
Kujua kama ni msikiti. Sasa mimi nataka kukusomea Qur'ani unakataa.
Haya, soma soma soma, iseme iwekwe kubwa msikiti mpaka iwe na baramwezi na nyota.
Mungu anasema
Soma iwe na baramwezi na nyota.
msikiti iko na
Soma.
sikia kwanza. Hii msikiti karibu tu. Msikiti sio lazima ikuwa na nyota na nini. Msikiti ingine kama Ulaya wanakataa kuonesha kama ni msikiti, wanajenga tu nyumba hivi.
Hai
Ulaya yote ni hivyo.
na hiyo ni makosa, hiyo ni makosa sababu hao na sasa mjadisha haijakamilika, mkamilisha mtaweka
Sikia, makosa aje? Makosa aje? Sisi hapa kuna nyota. Niambie, hapa kuna nyota. Hii ni kuonesha kama ni msikiti. Wewe kama unakuja hapa mnaona vile ni msikiti ya mnaenda kusali.
ukubwa yake iko ikiisha, mkijenga ile kitu inakaa kama mayai, alafu naweka ile mayai ile mnyama mchawi yule anaitwa God.
Mzee,
Ndio sasa mkikamilisha hii mitoto hii,
hii yote ni porojo hii.
mkikamilisha hii ndio mtajenga hiyo mayai juu, alafu muweke hiyo alama yenu ya sanamu.
Ninasema hii yote ni porojo.
Hii yenu ni borojo. Lakini mimi sikatai Korani, Korani mimi sijasoma, najua ni mzuri, lakini ninyi ni mbaya.
Hii huko nasema ile nini ndio mbaya.
Ninyi ni mbaya, lakini Korani ni mzuri, mimi sijasoma.
Kama mtu anakufanya kitu mubaya, sio Muislamu.
Na sasa
Anachukua nafsi yake, nia yake ndio kufanya mubaya na kwako.
mimi sijawahi
Sawa, asalamu yaje?
kuona kitabu kile kitu niliona kwa Islamu nzuri ni Korani.
Sasa
Sababu Korani ilisoma mambo mzuri ya Mungu. Lakini ukiangalia kwa Waislamu wenyewe, porojo, rongo, nini
hakuna yani Islam, Qur'an anasema atuomba Mungu au atuomba nini?
Mimi naamini Korani, lakini siamini
Sasa wewe unaamini mtu aje?
sababu mimi naamini Korani.
Utaamuru mtu aje? Uamini Mungu na kitabu yake.
Hapana, kitabu ni mzuri, ninyi ni mbaya.
Sasa ninasema sikia kwanza, usiabudu mtu, usiamini mtu, uamini Mungu na kitabu yake.
Sababu ninyi mafundisho yenu, matendo yenu, ibada yenu haiambatani na kitabu yenu.
Sasa
Ibada yenu haiambatani na kitabu yenu.
hii ni mambo ingine. Wewe kama unataka kuamini, amini Mungu na kitabu yake. Usiamini mtu. Kila mtu yuko na makosa yake. Hakuna mtu yuko safi bila makosa, bila dhambi. Sawa, kama unaamini Qur'an,
Lakini nimeona makosa.
unapenda Qur'an.
Mimi napenda Qur'ani.
Mashaallah, nakuomba Mungu, nitaomba Mungu atakufanya ukuwa Muislamu. Imeisha. Basi, imeisha ile. Nitaomba Mungu, unapenda Qur'an.
Mimi hakuna mtu abadiliki na maombi.
Bro, niaje?
Mtu anabadilika kwa kusikia na kutafakari.
Naam.
Wenye anafundisha.
Sawa. Sasa wewe unapenda Qur'an. Nitaomba Mungu atakubadilisha utakuwa Muislamu, upende Qur'an.
Wewe unashindwa na kubadilisha Qurani na ina mdomo itanibadilisha. Mimi naendelea na kusoma vile nasoma Qurani.
Mimi nitakuombea.
Wewe hapana, maombi haibadilishi.
Yani kama maombi yako haibadilishe, yangu hawezi badilisha.
Kwani unanitoa mapepo? Unaniombea kwani unanitoa mapepo?
Kila Muislamu lazima aomba.
Unaniombea kwani unanitoa mapepo?
Sasa Ruto anasema, Ruto anasema nini?
Unaomba nini?
Anasema muombea Kenya. Anafanya siku special ya kuomba.
Oh, wewe unafanya
Hey, maombi kama hii mimi ninakuombea wewe kuwa Muislamu.
wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya na unaombea Kenya. Wewe ni mtu mbaya na unaombea Uislamu.
Mimi nitakuombea.
Wewe ni mbaya na unataka kuomba na uzuri wa Korani.
Mimi siombe nafsi yangu, ninaambia Mungu wewe msaidie huyu
Na wewe hujasaidika.
mongoza akuwa Muislamu.
Wewe kwanza hujasaidika na Korani.
Basi nitasema hivyo. Wewe unapenda Qur'an.
Korani haijakusaidia. Unajisaidia na Korani haijakusaidia.
Ninasema wewe unaisha kubali Unaisha kubali, unaisha kubali Mungu, unakubali Qur'an.
Mimi nakubali Korani lakini sikubali Waislamu.
Ninaomba Mungu, mzee, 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 usileta mkorofi hivi.
Lakini sikubali Waislamu. Waislamu sikubaliani nao. Waislamu ni watu mbaya, Korani ni mzuri.
Niko somea.
Korani ni mzuri, Waislamu ni mbaya. Sawa?
Kama unasema Qur'an ni mzuri, inatosha.
We. Ni mzuri lakini Waislamu ni mbaya.
Basi inatosha ile. Nitaomba Mungu atakuongoza ukuwa Muislamu.
Hawana huwezi kunibadilisha we.
Mimi sitakubadilisha.
Kutoka mwanzo nimekuambia naenda chuo.
Nisema sitakubadilisha.
Nataka tuongee sasa.
Mungu ndiye atakubadilisha. Mimi ninakuja hapa kukufikisha.
Hebu chukua
Siku ile unasema Qur'an sio vizuri.
hebu
Leo mnarudi mnasema Qur'an ni vizuri, mnapenda.
mimi sijasema, hatujasema ni
Inatosha ile. Mambo yangu inatosha. Mungu ndiye atakuongoza sasa. Yangu imeisha.
Mungu
Tuomba Mungu akuongoza. Mimi sisema kama, mimi nasema akuongoza na njia ya kweli.
aniongoze kama wewe umepotea. Uniombea niongoze.
Sasa mimi ni mimi, wewe ni wewe. Mimi ni mimi, wewe ni wewe.
Wewe uko gerezani, unitoe gerezani na uko gerezani. Wewe
Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Mungu akuongoza na njia ya kweli. Sawa?
uniombea nitoke gerezani ukiwa mzuri.
Ninaisha kuombea Mungu, Mungu anaisha kusikia. Sasa mnasema Qur'an ni vizuri, Qur'an ni mzuri. Kama Qur'an ni vizuri unapenda, inatosha. Kazi yangu imeisha. Hii inabaki ni ya Mungu. Mungu msaidia.
Kuna maabusu anafungua maabusu.
Imeisha. Mungu atakusaidia. Mwende salama mzee mkorofi. Mzee mkorofi ya.
تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة.
صديق الخير فالك الخير.
أيها الأحبة، رسالة أوجهها لمن يصلي صلاة ويترك صلاة، رسالة أوجهها لمن يصلي من الجمعة إلى الجمعة، رسالة أوجهها لمن لا يعرف الله جل وعلا إلا في رمضان. تارك الصلاة، اسمع يا تارك الصلاة، تارك الصلاة عدو لله وعدو لرسول الله وعدو لأولياء الله. تارك الصلاة محارب لمنهج الله. تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة. تارك الصلاة مغضوب عليه في الأرض، مغضوب عليه في السماء.